Wako yule yule Eunice Makoe, ninakuletea Ndoto ya Mwisho kipande cha pili. Dili la usiku, nje ya hoteli ya kifahari, usiku. Asha amesimama na kikapu cha chakula, akitikisa miguu kwa woga. Gari la Jackson linafika. Jackson akifungua mlango. Sio mbali, tunaenda nyumbani kwangu. Utarudi na nauli ya kutosha na kazi yako itaendelea. Asha akifunga shuka vizuri. Sawa, lakini sitakubali chochote zaidi ya kupeleka chakula. Nyumbani kwa Jackson usiku. Nyumba ya kifahari, taa za rangi, mziki wa taratibu unacheza. Asha anaingia kwa tahadhari. Jackson akiweka chakula mezani. Kula nami kidogo, hapa hakuna tabu. Wewe ni zaidi ya mjakazi sasa. Asha anakaa kula. Jackson anajaribu kumgusa. Asha anamsukuma. Asha kwa ukali. Sitaki pesa yako, sitaki fadhili zako, nina mama mgonjwa, sio mwili wa kuuza. Nje ya nyumba ya Jackson baada ya dakika 10. Asha anatoka mbio, machozi yanamtoka, anakimbia hadi stendi ya daladala. Kamera inamuonyesha akiwa peke yake chini ya taa barabarani. Wengine hucheka kwenye maumivu, lakini kwa Asha kila tabasamu ni kivuli cha kilio kilichofichwa. Ofisi ya Mama Stella siku inayofuata. Asha anachelewa kufika kazini. Mama Stella anafoka kwa hasira. Mama Stella, hii ndio shida ya watoto wa maskini. Mkipewa nafasi mnataka kuonyesha malaika. Leo ni mwisho wako. Asha akiwa na la kusema. Samahani mama, lakini nilijaribu, niliteseka kucha kwa ajili ya kazi hii. Mama Stella kwa dharau, enda zako, nenda kwa huyo tajiri wako Jackson, si ndiye aliyekuahidi maisha mazuri? Hospitali ya wilaya siku hiyo hiyo. Asha anaenda kwa Daktari Mwakalinga kuomba msaada wa matibabu kwa mama yake. Anamweleza hali yao. Asha, daktari, mama yangu hawezi kutembea, sina fedha, tafadhali. Daktari Mwakalinga akamkazia macho. Msaada wa bure ni waliobeba bahasha, au kama upo tayari elewa, tunaweza kukusaidia. Asha anainama kwa aibu na hasira. Kila mahali ni biashara ya miili, Mungu anawaona. Kituo cha basi usiku. Asha anakaa chini ya benchi, ameshikilia begi lake dogo. Kamera inaonyesha machozi yanamwagika. Anampigia simu Bakari, lakini anakataa mara ya tatu. Asha kwa sauti ya ndani, je, mapenzi ya kweli bado yapo au kila mwanaume ni kama Jackson na huyu daktari? Kijijini asubuhi, Bakari anapanda basi kwenda mjini baada ya kusikia Asha ameacha kazi. Anaahidi kwenda kumtafuta. Bakari akizungumza na mama yake, nitampata kama bado anaamini kwenye mapenzi ya kweli, sitamwacha aanguke. Stendi ya mjini mchana. Asha amelala kwenye kiti cha stendi. Bakari anawasili na kumkuta, wanakumbatiana. Asha kwa mshangao, umefuata nini huku? Bakari kwa upendo, kukurejesha kwenye maisha ya kweli na kukwambia si kila mwanaume ni mwovu. Mbele ya duka la dawa jioni, Bakari anamnunulia Asha dawa za mama yake. Asha anashindwa kuamini. Asha kwa machozi, wewe ni zawadi ya mwisho kabla sijakata tamaa kabisa. Bakari, hata ndoto ya mwisho inaweza kuwa mwanzo wa maisha mapya. Huu ndio mwisho wa simulizi ya sehemu ya pili. Usikose sehemu ya tatu ya Ndoto ya Mwisho.